Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Alright, mtazamaji wa Ga Power TV ukiwa nchini Tanzania, USA, state yote uliochagua kuishi, kama ndo kwanza umejoin na sisi. Hii ni Rated Voice ya John Justin John Alet, moja kwa moja kutoka katika studio za Ga Power TV. Lakini nikukumbushe tu pale katika tuzo za Dafesta na nafasi nzuri ya kutupigia kula kama The Best TV, kwani tunafanya kila tunachokiweza kuletea taarifa mbalimbali, matukio, lakini habari ambazo zimekuwa zikihiti katika pande mbalimbali za ulimwengu. Bwana, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana mitandao ya kijamii, najua taarifa ya show za Harmonize katika nchi ya USA utakuwa umekutana nayo. Sasa moja ya show ambayo tunatarajia Harmonize kuifanya mwezi Mei tarehe 27, miongoni mwa wasanii ambao wanatarajiwa kuperform katika stage pamoja na Harmonize ni wasanii kutoka katika industry ya music ya African Diaspora huko nchini USA. Hao ni Waafrika ambao wanafanya shughuli zao za muziki huko nchini USA. Mwanadada Lovelynna atahusika katika hiyo siku, lakini zaidi Afrozaga atahusika katika show ya Harmonize. Lakini kuna jambo ambalo limekuwa likiendelea baina ya wasanii hao wawili, na taarifa hii tumeipata baada ya mwanadada Lovelynna kuposti ujumbe ambao unaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa ambazo zinaendelea. Mwanadada Lovelynna anaonyesha kumtuhumu Afrozaga kwamba ni mtu ambaye amekuwa akidump some project ambazo anakuwa amezifanya pamoja, yani kwamba it's like hayuko willing kufanya kazi na yeye. Kuna ujumbe ambao ameposti kwa mara ya kwanza katika Insta story yake akieleza, lakini zaidi akazidi kuongeza kwamba in case kwamba jamaa hayuko tayari kufanya naye kazi, yeye mwenyewe kwamba yuko tayari, yani ikitokea yani hayuko tayari kufanya naye kazi, basi na yeye kwake it's okay. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo nimeweza kuipata siku ya leo, lakini kikubwa ni kuahidi kwa muda wangu nitamtafuta mwanadada Lovelynna aweze kutuelezea kile ambacho kimekuwa kikimkuta, lakini pia kwa upande wa pili nitamtafuta Afrozaga aweze kutueleza kipi ambacho kimekuwa kikiendelea. Je, kama walikuwa wanafanya kazi pamoja, ni kitu gani ambacho kimesababisha yote yatokee? Lakini kama una kumbukumbu, niliwahi kufanya interview na mwanadada Lovelynna na ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ana passion ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali, na zaidi tuliona hapo baadaye wakiwa studio katika studio session na msanii K-Right katika studio za Right Music, ikionyesha kwamba kuna ujio wa project ambayo ilikuwa inaenda kuja kati yake yeye na msanii K-Right. Sasa nikusii endelea kutufuatilia Ga Power TV, subscribe kama ndo kwanza umejoin na sisi ili kusudi tuweze kujua undani wa hili sakata ambalo limekuwa likiendelea. Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet, ukipenda unaniita the headline reporter. For now, I'm out.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.